Mbwa wa WemaSepetu Manunu ni mbwa ambaye ametrend sana weekend hii kuamkia wiki hii ambayo tunaianza leo Jumatatu. Sasa kilichofanya azungumze zaidi mtandaoni ni baada ya kwenda kwenye shughuli ya PETIT MANI. Unafahamu Petit alikuwa na 40 ya mtoto wake ambaye amempata na mchumba wake aliyemvisha pete hivi karibuni. Sasa kwenye 40 hii inaonekana WemaSepetu ni miongoni mwa watu ambao walialikwa. So kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake akashindwa kuhudhuria na badala yake akamtuma Manunu aende kumwakilisha. Yaani Wema akatuma mbwa kwenye shughuli ya PETIT MANI kwenda kumwakilisha, au sio? Sasa sikiliza hapa Petit alivyokuwa akimshukuru Manunu baada ya kufika kwenye shughuli hii akiwa amevaa sare rasmi ambayo pengine ilipaswa aivae mama yake kwa maana ya WemaSepetu.
Utabaki kuwa juu. Nimefurahi ulivyomwakilisha mama. Asante kwa kuja mdogo wangu. Na lolote la kusema? Hebu sema na wananchi kidogo kama kuna lolote. Haya jamani, Manunu anasema kwamba kafurahi sana uwepo wenu na kaonesha kwamba yeye mwalikwa. Sare ilikuwa ya mama yake lakini katinga yeye. Jamani, nimefurahi sana kumwona mdogo wangu Manunu kaja kumwakilisha mama kwenye shughuli kwa sababu mama yuko mbali. Lakini kilichonifurahisha kingine zaidi, sare yake aliyotinga Manunu. Yaani Manunu kapiga sare ile ile ambayo inayotakiwa. Vanilla, asante kwa kuja mdogo wangu. Asante kwa kuniwakilisha. Nimependa kiukweli na sare yako. Bila kusahau na
Sasa ni kitu ambacho kinachekesha kiukweli na watu wengi wamekuwa wakipost hiyo video wanacheka sana. Sasa ukitembelea kwenye page ya Manunu anatumia Vanilla Nunu. Aliandika hii moja, by the way sio kwamba mbwa ndo aliandika, ila ukiangalia namna ambavyo Wema anaitreat hii page ni kama anatengeneza hizo imagination watu waamini kwamba Manunu ndiye ambaye anapost hizi video na kuandika. Sasa kuna hii moja ya video ambayo inamuonesha PETIT MANI, utaiona hapa, ukitaka kuiona nenda kwenye page ya Manunu mwenyewe ameweka huko. Post ya, kwa maana ya video inayomuonyesha PETIT MANI akiwa amebeba Manunu, alafu anazungumza maneno haya ambayo umeyasikia hapo. And then akaandika, kakaangu wa moyoni kabisa wa kuitwa PETIT MANI wa kuache, leo tupo wote bumper to bumper, na kupenda sana sana my big brother always and forever. Wema akaja comment hapa ameandika, oh, nawapenda wanangu sana. So hapa anasema anawapenda wanangu kwa maana ya PETIT MANI na Manunu, anawajumuisha kama ni watoto wake. Sasa leo PETIT MANI amekuja kwenye page yake ya Instagram kumshukuru tena Manunu kwa kuweza kuhudhuria kwenye shughuli yake. Ameandika, Manunu mdogo wangu, tupo wawili kwa mama WemaSepetu. Nimefurahi umekuja kumwakilisha mama ukapiga na sare na kupenda mdogo wangu Manunu. Can you imagine? Sasa hapa Petit anamshukuru Manunu kwa kuweza kuhudhuria kwenye shughuli yake na anasema kwamba wapo wawili tu kwa WemaSepetu. Wema ni kama mama yao, kwa hiyo wao wako wawili tu. Wengi wamekuja hapa kwenye comments. Kwa mfano huyu anaitwa Rahma ameandika, ila Manunu ni Wema mtupu, yani kopi jamani. Hai Lathi ameandika, Manunu anaishi nyie basi tu. Fezi ameandika, baba Kian komesha komesha mpaka majirani wasijinyonge ila wapigwe na shoti wafe. Mwana Kisemba amesema Manunu bajeti yake kwa siku simfikii mie. Mwingine ameandika eti nakupenda mdogo wangu, akaweka emoji za kucheka, anaitwa Nendeze. Mwingine anaitwa Amina ameandika, kweli dunia ina mambo. Leo hii mbwa anashukuliwa kwa kwenda kuhudhuria kwenye shughuli. Ka hii dunia anasema kuwa wayaone. Huyu anaitwa Cheo ameandika, safi sana, pendaneni jamani, ndio hazina. Mwingine Edgar ameandika, kweli naona watoto wa WemaSepetu mnapendana, Manunu na PETIT MANI, na enjoy huku nacheka Kijerumani. So watu wanapita hapa wakicheka kwa hiki ambacho PETIT MANI amekiandika kama kumshukuru Manunu baada ya kuhudhuria kwenye hiyo shughuli yake. Sasa angalia hiyo video ambayo unaitazama hapo, Manunu akiwa amegonga sare yake hiyo, na hivyo ndivyo ambavyo alivaa siku alivyokwenda kwenye shughuli hii ya PETIT MANI wa kuache kwenda kumwakilisha mama yake ambaye ndio WemaSepetu. Anyway, una nini cha kusema life ya Manunu na umaarufu? Niambie hapa kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.